Ni matumaini yangu kuwa umzima wa buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limeanza kufanya uchunguzi wa kifo cha kaimu balozi wa Libya Ismail Nwairat aliyejiua kwa kujipiga risasi ili kubaini chanzo cha kuchukua uamuzi huo na kukatiza maisha yake. Akiongea na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova, jeshi la polisi linafanya uchunguzi wa tukio hilo lililotokea juzi ambapo marehemu Nwairat alijifungia ofisini na kujifyatulia risasi kifuani upande wa kushoto na kujiua.
Tunaendelea na uchunguzi wa tukio la kifo cha kaimu balozi wa Libya ambaye alifariki jana mchana akiwa katika ofisi yake hapa jijini Dar es Salaam, na ni kwamba wenzake walisikia mlio wa risasi wakapanda juu ya ghorofa, na walipofika kule wakakuta mlango umefungwa, na baada ya kukuta mlango umefungwa walilazimika kufungua, wakamkuta bado yuko hai, lakini anatokwa na damu nyingi na amejiumiza kifuani. Lakini waligundua kwamba kuna bastola, kwa hiyo ikajulikana kwamba amejipiga risasi. Alipelekwa haraka hospitali, lakini alipofika hospitali wakagundua kwamba ameshapoteza maisha.
Tuendelee na Kurasa. Wizara ya Maji nchini Tanzania imesema imeanza kutekeleza mpango wa kupunguza madini ya fluoride katika maji yaliyo na kiwango kikubwa cha madini hayo katika mikoa ya kaskazini ili kupunguza athari zinazowapata wakazi wa mikoa hiyo kutokana na madini hayo. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa Wizara ya Maji Bashir Mrindoko amesema wakazi wengi wa mikoa ya Arusha, Mara, Manyara na Shinyanga wameathirika kwa kiasi kikubwa na madini hayo kwa kuharibika meno na watoto kuzaliwa na matege pamoja na wengine kuwa na vichwa vikubwa.
Tunahesabu kituo kimoja kinaweza kutoa huduma kwa watu 250. Kwa hiyo unahesabu vituo viko vingapi, unazidisha kwa 250. Lakini sasa kumbe vingine havifanyi kazi. Na ndio maana katika huu mpango wa matokeo makubwa sasa ndani yake kuna component ya uendeshaji wa miradi. Na miradi mingine unakuta kwamba kituo hakifanyi kazi kwa kukosa kitu kidogo sana. Kwa hiyo sasa hiyo tumeiweka ndani ya miradi yetu kwamba kwa kweli mradi unapojengwa lazima tuweke component ya operation and maintenance.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma bora ya maji ya wizara hiyo, Mhandisi Nadhifa Kemikimba, amesema kiwango cha madini ya fluoride ni kikubwa kupita kiasi ikilinganishwa na kiwango kinachopendekezwa na Shirika la Afya Duniani WHO.
Fluoride haina madhara kwa kufua, haina madhara kwa shughuli zote isipokuwa ukinywa na kupikia. Maana ukipika chakula ambacho maji yake yana fluoride, ile fluoride haifi, itabaki kwenye maji ambayo utapikia kile chakula. Kwa hiyo ndio maana utafiti sisi tukajikita kwamba maji ya kunywa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania imetakiwa kufahamu idadi kamili ya biashara zinazofanywa nchini kwa lengo la kuinua hali ya uchumi nchini, ambapo kwa sasa hakuna takwimu sahihi za biashara zinazofanywa hapa nchini. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na kamati ya fedha na uchumi ya bunge wakati ilipotembelea banda la bahati nasibu na kuelezwa faida ya bahati nasibu katika taifa na bodi ya michezo ya bahati nasibu Tanzania.
Lazima biashara ndogo ndogo na za kati ziweze kurasimishwa ili kusudi serikali iweze kutambua nguvu za wafanyabiashara wadogo, na unapowatambua tafsiri yake ni kwamba unaweza kuwa kwenye nafasi ya kuwasaidia. Ni bahati mbaya kwamba kwa sasa serikali haifahamu idadi ya wafanyabiashara wadogo nchini ni kiasi gani na wanahitaji nini, haifahamu. Kwa hii madhara yake ni kwamba inapelekea kushindwa kupanga. Ulisikia mkakati mmoja unaitwa Mkurabita, ulianza wakati wa Mkapa, mpaka leo haujafanya chochote, haujakamilika. Kwa mpaka leo serikali haifahamu ni kiasi gani cha wafanyabiashara wadogo inao katika uchumi na haifahamu kipato chao, na kwa hiyo ni vigumu sana kupanga kuwasaidia.
Kuna baadhi ya taasisi zipo na zinafanya kazi nzuri, zinasaidia kwa njia moja au nyingine, lakini wananchi hawazifahamu. Mara nyingi tunachowaambia ni kwamba wajitangaze ili wananchi waelewe kwa nini ipo, inamsaidia nini mwananchi wa kawaida. Kwa mfano kama hawa wanachangia katika pato la uchumi mkuu Katika serikali yetu ya bajeti yetu ambayo tumeweza juzi, wana mchango mkubwa katika kitu kama hicho. Sasa watu wengine hawawezi kuelewa kama hawa wanaona kama ni jambo la kubahatisha bahatisha, ni jambo la maskhara maskhara, mambo ya kamari kamari, lakini upande mwingine wana mchango mkubwa sana, kama alivyotuambia mwenyewe hapa, wana mchango mkubwa sana katika bajeti yetu, katika uchumi wetu, uchumi mkuu.
Watu 10,000 si sehemu ndogo, ni sehemu kubwa sana ya jamii ambayo inafaidika na michezo hii. Sasa kwa hali hii tunangependa tutoe wito kwamba tumegundua kuna baadhi ya watu hawajaona michezo hii, ndio mara ya kwanza naona, wameuliza maswali, wamepata majibu na naamini watakuwa ni wachezaji wazuri, lakini wako ambao pia wamezifukuzia hizi fursa. Hivyo tungetoa wito kwa wananchi, kwa wale ambao wako Dar es Salaam na wale ambao wako mikoani ambao wangependa kufukuzia fursa hizi, wakati ni huu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.